Kuelekea msimu mpya wa mashindano kwa mwaka 2025-2026, klabu ya Yanga imekuja na mkakati maalum wa teknolojia ya akili mnemba AI kwa ajili ya kuwezesha kupata tathmini sahihi ya maendeleo ya wachezaji wa klabu hiyo nyakati za mechi zao mbalimbali, jambo ambalo litarahisisha uchambuzi wa kina juu ya ubora wa wachezaji. Rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, amesema kuwa klabu ya Yanga inaenda kuwa timu ya kwanza barani Afrika kuwa na mfumo huo wa tathmini za wachezaji kidijitali, na matarajio ya mfumo huu ni kuwa na matokeo chanya.
AI haiendi kureplace watu. AI inaenda kurahisisha kufanya analysis ya individuals katika performance zao. Cha pili, kuna program kadhaa ambazo zipo. Kwa mfano Wyscout. Sijui kama mnaifahamu Wyscout. Wyscout ni teknolojia pia nyingine ambayo yenyewe inakupa analysis za mchezaji kwenye mechi husika.
Aidha, kesho Ijumaa ndio kilele cha wiki ya wananchi, siku ambayo klabu ya Yanga inatambulisha kikosi cha msimu huu wa mashindano. Yanga itacheza dhidi ya timu ya Bandari kutoka Kenya katika mchezo wa kirafiki utakaosindikiza sherehe hizo. Kuelekea mchezo huo, kocha wa klabu ya Yanga Romain Folz amesema kuwa mchezo wa kesho ni wa mwisho kimaandalizi na wapo tayari kwa msimu mpya.
We have the support of our fans in big numbers, so it gives maybe a little bit
Tuna sapoti kubwa ya mashabiki, itatupa nguvu kubwa, ila kwa mbinu tutakuwa katika mbinu bora. Huu ni mchezo kama michezo mingine na ni mchezo wa mwisho kimaandalizi.
professionalism.
Wachezaji wageni kwamba wenyewe wana hamu na shauku ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wamesajiliwa mpaka kuja Yanga. Kwa hiyo kwa hilo kwetu sisi tumeshaweka vizuri kwa akili mpaka sasa hivi na mwili nadhani upo vizuri. Kesho nadhani kila mgeni ataona uwezo wake pale uwanjani kwa 100%.
Ijumaa ya kesho Septemba 12, 2025 ndio kilele cha wiki ya wananchi, tamasha kubwa la michezo lenye ishara ya ufunguzi wa msimu mpya wa mashindano kwa klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Bandari kutoka Kenya, huku burudani mbalimbali za muziki na sanaa za maonyesho zinatarajiwa kunogesha tamasha hilo. Na kocha msaidizi wa klabu ya Simba Suleiman Matola amesema kuwa tamasha la Simba Day kiufundi hutumika kuwapa nafasi mashabiki wa Simba kushuhudia kikosi chao uwanjani. Kwa minajili hiyo, klabu ya Simba inajiandaa na mchezo unaofuata wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Kocha Matola amekiri kuwa uwepo wa mchanganyiko wa wachezaji wapya na wageni ni jambo zuri katika uchaguzi wa kikosi kwa benchi la ufundi, huku mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mzee Azim Dewji ameahidi ushirikiano mzuri baina ya uongozi na klabu.
Ukiangalia hii ni Simba Day, ni Simba Day, kila mmoja atakiwa kwenda kucheza. Hatuangalii ni position gani, ni sehemu gani, ili mradi kila mmoja acheze na aonyeshe uwezo wake. Kwa hiyo kitu kikubwa sana cha kwanza, kikubwa zaidi kwamba tumepanua wigo wa kikosi. Kikosi kimekuwa ni kipana zaidi, yani tumekuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo tofauti na msimu uliopita. Nafikiri sasa tumeanza maandalizi kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kwa hiyo wenzetu walishafanya kazi nzuri, sisi tujaribu kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa ile timu ya zamani na timu mpya ili tuweze tukasonga mbele.
Hisia za mashabiki na matarajio kwa klabu ya Simba msimu huu ni makubwa kweli kweli. Imani yao klabu ya Simba itarejesha kila kombe walilopoteza kwa misimu minne mfululizo. Msimu wa 17 wa tamasha la Simba Day umehitimishwa jana Jumatano, Septemba 10, 2025, uwanja wa Benjamin Mkapa, tamasha ambalo limekuwa bora lenye kuvutia. Baada ya mchezo wa jana wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia, klabu ya Simba inajiandaa kwa mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga Septemba 16. Na tuangazie habari za michezo kimataifa. Klabu ya Chelsea inakabiliwa na mashtaka 74 yaliyowasilishwa na chama cha soka cha England FA, sheria yakihusisha madai ya ukiukwaji wa sheria za malipo kwa mawakala kati ya mwaka 2009 na 2022. Mashtaka hayo yanahusisha na mikataba na ada za uwakala ambazo hazikuripotiwa kwa uwazi, hasa katika kipindi cha msimu wa mwaka 2010 2011 hadi 2015 2016. Wakati huo klabu ilikuwa inafanya uwekezaji mkubwa katika soko la wachezaji kwa lengo la kujijengea nafasi ya kushindana barani Ulaya, na ndio maana FA imechunguza kwa Kina jinsi ya baadhi ya ada za malipo yalivyofanyika. Kesi zote hizi zilitokea chini ya umiliki wa Roman Abramovich, raia wa Urusi ambaye alinunua Chelsea mwaka 2003 na kuiuza mwaka 2022 kwa mmiliki wa sasa Todd Boehly. Chelsea imepewa muda hadi Septemba 19, 2025 kujibu mashtaka haya. Ni mchakato unaofuatilia kanuni kali za FA Agents Regulation na pia unagusa masuala ya uwazi wa kifedha ambayo yamekuwa yakichunguzwa mara kwa mara katika ligi kuu ya England, hususan baada ya ongezeko la matumizi makubwa ya fedha kwenye usajili wa wachezaji. Iwapo Chelsea itapatikana hatia, adhabu zinazoweza kutolewa ni kali na zinajumuisha faini kubwa za kifedha, kufungiwa usajili na hata kukatwa pointi kwenye msimamo wa ligi. Na kiungo wakati wa Denmark Christian Eriksen amekamilisha uhamisho wake kwenda Wolfsburg baada ya kuondoka Manchester United mwishoni mwa msimu uliopita. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 amesaini mkataba utakaomweka katika klabu hiyo ya Bundesliga hadi majira ya kiangazi ya mwaka 2027. Eriksen alichezea United michezo 107 na kufunga mabao 8 ndani ya misimu mitatu, akichangia mafanikio ya timu hiyo kushinda kombe la Carabao mwaka 2023 na kombe la FA mwaka 2024. Akizungumza baada ya kusaini, Eriksen amesema kuwa ana furaha kuanza safari mpya nchini Ujerumani kwa klabu hiyo. Aidha, Eriksen amesema kuwa uwepo wa nyuso anazozifahamu kutoka timu ya taifa ya Denmark ndani ya kikosi cha Wolfsburg umemvutia zaidi kujiunga na klabu hiyo. Nyota huyo ambaye alipata mshtuko wa moyo kwenye michuano ya Euro 2020 tayari amechezea vilabu vikubwa barani Ulaya ikiwemo Brentford, Inter Milan, Tottenham Hotspur, Ajax. Hivi karibuni alikuwa akijiweka fiti kwa kufanya mazoezi na klabu ya Malmo baada ya kuwa mchezaji huru kabla ya kusajiliwa rasmi na Wolfsburg. Nikiripoti ripoti za michezo kitaifa na kimataifa, mimi ni Hussein Bakari, Rodri wa habari, mwenye utajiri wa habari wa EATV.